Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninaanza na Jeshi la Zimamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna yoyote aliyopo hapa ama walioko nje ya hapa hawajui umuhimu wa jeshi hili la zimamoto na uokoaji. Jeshi hili lina umuhimu mkubwa sana, lina watendaji ambao wana weledi na wameweza kufanyiwa mafunzo ambayo yanatakiwa kwa fani yao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ninazungumza hivi kwa sababu tumeona kuna majanga mengi ambayo yanatokea. Tuliona majanga yalitokea mkoa wa Manyara, tunawapa pole wenzetu kwa yaliyowakuta, lakini tumeona majanga ambayo yametokea mkoa wa Morogoro kwa ajili ya mafuriko, na tunaona mara nyingi majanga mbalimbali ya moto ambayo yanatokea kwenye masoko yetu na maeneo mbalimbali. Haya yote Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ndilo linatakiwa kuwa mstari wa mbele kufanya kazi hizi. Lakini jeshi hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, linakutwa na changamoto kubwa sana ya vitendea kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jeshi hili lina upungufu wa maafisa zaidi ya 3519. Hao maafisa ni pungufu ambao wanatakiwa waende wakafanye kazi hizo kama nilivyoainisha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna upungufu wa kibajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa bajeti iliyopita hii ya mwaka huu ambayo walitengewa shilingi bilioni 9.9 kwa ajili ya fedha za maendeleo, hadi ninavyozungumza hapa, lakini mwezi Desemba kulikuwa ni sifuri, hakuna fedha iliyopelekwa. Hakuna fedha iliyopelekwa mpaka mwezi Disemba. Sasa hawa watu watafanyeje kazi? Na ndio maana unakuta malalamiko yanakuwa mengi, hawa wanaonekana hawatendi kazi, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wanashindwa kutekeleza wajibu wao kwa sababu fedha hizo hazipelekwi. Ni changamoto kubwa sana kwa jeshi letu. Wanakuwa na weledi mkubwa wa kutaka kufanya kazi, lakini fedha haziendi. Lakini pia tumeona Mheshimiwa Mwenyekiti, wana mahitaji makubwa ambayo yanatakiwa. Kuna ukosefu wa zimamoto, magari ya zimamoto. Hapa Mheshimiwa Naibu Waziri kila siku anaulizwa maswali hapa, lini tutapelekewa zimamoto wilaya kadhaa, wilaya kadhaa, mikoa kadhaa. Tuna ukosefu wa magari ya zimamoto kwa wilaya 120 za nchi yetu. Lakini tuna ukosefu wa helikopta, tuna ukosefu wa boti 38 zinahitajika Mheshimiwa Mwenyekiti. Tuna ukosefu wa magari ya ngazi, haya ni muhimu sana Mheshimiwa Mwenyekiti, zaidi ya 28 na mengine mengi na mitambo na kadhalika. Hivi vyote wanashindwa, watavipataje? Kwa sababu hakuna fedha zinazokwenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa niwaombe serikali, hasa Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Fedha iweze kupeleka fedha katika jeshi letu la zimamoto ili tujenge taswira chanya ya jeshi hili. Kwa hiyo taswira iliyoko nje ni jeshi alitekelezi wajibu wake, lakini tunaomba Wizara ya Fedha ipeleke fedha jeshi letu lifanye kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala jingine ninalokwenda kuliongelea ni swala ambalo liko kwenye ukurasa wa 34 wa taarifa ya mambo ya nje ambayo inahusu tathmini inaonyesha kwamba kuna ongezeko kubwa la uhalifu dhidi ya binadamu ikiwepo ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninazungumza hili kwa uchungu mkubwa kabisa. Kuna biashara ambayo imeanza na ipo kwa nchi yetu pia. Kuna biashara kuu tatu haramu. Kuna biashara za madawa ya kulevya, kuna silaha, lakini biashara ya binadamu ni biashara ya tatu kwa ukubwa. Na hii inaonekana katika nchi yetu kwa maana kwamba kuna maajenti ambao sijui kama serikali inawatambua. Kama inawatambua watuambie. Hao maajenti wanakwenda kurubuni vijana wetu, hasa mabinti na watoto, hata watu wenye ulemavu. Wanawachukua kutoka vijijini, Wanawaleta mijini, wanawafanyisha kazi na wale maajenti wanataka kupata pesa. Kwa mfano, mkoa wa Dodoma kwa tafiti imeonyesha kwamba inatoa watoto wengi wanaokwenda kusaidia ombaomba kwa mikoa mikubwa kama ya Dar es Salaam na mingine, ambapo wanawasaidia kwa ajili ya kuomba na wanawalipa wale waliowabeba, wanawekwa kwenye majumba ambayo hawako salama kabisa. Lakini kuna mkoa wa Simiyu, Mheshimiwa Mwenyekiti, unaongoza kwa kuchukua watu wenye ulemavu na kuwapeleka kwenye miji mikubwa, ambako wakiwafikisha kule wale wanawachukua wanawaweka kwenye nyumba, wanawapeleka asubuhi kwenda kuomba na jioni wanarudisha pesa kiasi kwa wale waliowapeleka. Kwa hiyo niombe serikali kwa ukweli, serikali iangalie jambo hili, ni jambo linaumiza, ni jambo linawaumiza vijana wetu, na iko two-way traffic. Wengine wanatoka nje wanaletwa hapa nchini, tuliona wananchi kutoka Asia waliingia, lakini kuna wanaowatoa pia hapa ndani na kuwapeleka nje ya nchi. Wakifika huko nje ya nchi wananyang'anywa passport, wanatendewa matendo magumu sana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo niombe serikali iwe na mkakati madhubuti wa kuhakikisha kwamba suala hili linadhibitiwa ipasavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze majeshi yetu, yanafanya kazi kubwa sana sana, wanafanya kazi kubwa sana na tumeona nchi yetu ina amani. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze Mzinga, kikosi cha Mzinga ambacho wanafanya kazi kubwa mno. Wamefanya utafiti wa kutengeneza bomu ambalo litafukuza wanyama wakali wakiwemo tembo. Kikosi hiki kimefanya hiyo kazi. Ni waombe washirikiane na Wizara ya Maliasili kuhakikisha kwamba wanatumia mabomu hayo ili wananchi wetu waweze kunusurika na adha kubwa ya wanyama wakali ambao wanatuzingira huko. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi Disemba mwaka jana waliomba bilioni 4 hawakupata hata shilingi moja hawa Mzinga. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe serikali, pelekeni fedha majeshi yetu yafanye kazi kwa weledi mkubwa. Wanafanya kazi lakini katika mazingira magumu, na mnajua hawa watu huwa hawawezi kuzungumza wenyewe, lazima tuwazungumzie hapa ili muwape pesa wafanye kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze pia jeshi la magereza. Jeshi la magereza wanafanya kazi. Nilikuwa najiuliza hivi magereza ni nao wanatritiwa, wafanyakazi wa magereza wanatritiwa kama wafungwa? Kwa sababu wanafanya kazi kubwa. Ukienda magereza ukaona kazi wanayofanya jeshi la magereza kwa wale wahalifu ambao ni wahalifu haswa, unawahurumia hawa jeshi. Basi muangalie angalie, muwalipe pesa zao, maslahi yao kwa wakati na stahiki zao kwa wakati. Wanafanya kazi ngumu sana na yenye kujitolea zaidi. Lakini tumeona magereza muda wote tulikuwa tunasema kuna mlundikano, lakini sasa hivi magereza ina wafungwa 17,969 na mahabusu 9,154 ambayo jumla yake ni 27,123. Lakini ukiangalia uwezo wa kuhifadhi wahalifu ni 29,902. Kwa hiyo ina maana kuna upungufu. Kwa hiyo tunamshukuru na tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuwafanya mahakama kuhukumu kesi zao kwa wakati na kupunguza lile ombwe ambalo magereza walikuwa wanapata shida sana ya kuweza kuwalisha wafungwa wakiwa mle ndani. Kwa hiyo hili ni la kuwapongeza. Na niende sasa katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Arusha AICC. Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo hiki kinafanya kazi kubwa na kiko pale, kina maeneo mengi, lakini tumeona kwenye taarifa yetu mambo yaliyoainishwa. Mimi napenda kusema wana madeni takribani bilioni 5.2 ambayo wanaidai serikali.
Serikali mkawape hiki kituo kifanye kazi. Hata Wizara ya Mambo ya Nje inadaiwa.
Asante sana Mheshimiwa Grace.
Naomba mpeleke pesa katika kituo hiki kiweze kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, naunga mkono hoja.